WekezaTanzania inaletwa kwako na Azania Bank.
Hali gani mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, karibu kwenye WekezaTanzania. WekezaTanzania hii leo tupo ndani ya viunga vya mji msafi kweli kweli, nako ni Moshi mkoani Kilimanjaro, kuliko mlima mrefu zaidi barani Afrika. Hapa hii leo WekezaTanzania, mtazamaji wa TBC1, inakuja kukuonesha kwa upana uwekezaji katika kiwanda cha bidhaa za ngozi. Lengo la WekezaTanzania hii leo ni wewe mtazamaji wa TBC1 uweze kufahamu kwa upana na kwa ukubwa wake uwekezaji huu ambao ni ubia kati ya Jeshi la Magereza pamoja na mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma, yani PSSSF. Ni mradi wa thamani ya bilioni 136 na lengo la WekezaTanzania ni kukuonesha thamani ya mradi huo na kwa maana ya kwamba uweze kushuhudia ukisasa na ukimataifa wa kiwanda chenyewe. Mimi ni Vumilia Mwasha, hii ni WekezaTanzania na tunapewa nguvu vilivyo na benki ya kizalendo kabisa ya Azania Bank. Tuambatane pamoja uweze kuelewa vizuri uwekezaji wa Kilimanjaro International Leather Industry. Na mtazamaji wa TBC1, hatimaye tumefika katika kiwanda hiki cha kimataifa cha Kilimanjaro International Leather Industries Limited, ambapo hapa ndiko ambapo kuna kongani za viwanda vya kutengeneza bidhaa za ngozi. Hapa tutaanza kuchakata hatua moja baada ya nyingine, ambapo mwenyeji wetu ni mkurugenzi mtendaji wa kiwanda hiki Mhandisi Masud Omari. Hapa tutapata kwa uzuri na kwa undani thamani halisi ya mradi huu na kwa maelezo yake thamani hiyo na ukubwa wake na kukupa picha yake ambayo thamani yake ni bilioni 136. Utaona kwa picha yake, lakini pia kiwanda hiki ni cha kimataifa na cha kisasa. Tutatembea kiwanda kimoja baada ya kingine uone mashine hizo ambazo ni za kisasa. Tuone mnyororo wa thamani hasa kwa wafugaji wetu katika kuuza ngozi utaongezeka kwa kiasi gani. Na wewe ukiwa hapo nyumbani, ni fursa gani unaweza kupata kutokana na kuanzishwa kwa mradi huu au kiwanda hiki kikubwa cha kimataifa cha utengenezaji wa bidhaa za ngozi? Moja kwa moja, mpenzi mtazamaji wa TBC1, tuanze kuzungumza na mwenyeji wetu ambaye ni mkurugenzi mtendaji Mhandisi Masud Omari, ambaye tutasafiri naye hatua moja baada ya jingine. Habari za wakati huu mkurugenzi?
Nzuri dada Vumilia, karibu sana Kilimanjaro, karibu Kilimanjaro International Leather Industries Company Limited.
Asante, asante sana. Mkurugenzi, tuanze na jina lenyewe hilo hilo, Kilimanjaro International Leather Industries.
Labda tukianza kwa asili ya hichi kiwanda. Hichi kiwanda zamani kilikuwa kinajulikana kama Karanga Footwear Project. Asili yake kilianzishwa mwaka 1977 mpaka 79, kilizinduliwa rasmi na Mheshimiwa Rais wa kwanza wa Tanzania hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Baada ya hapo kikaendelea kuwa chini ya Jeshi la Magereza kama kiwanda cha kurekebisha tabia za wafungwa na pia kuwaongezea katika ujasiriamali pindi wamalizapo kifungo chao. Baada ya hapo, wakati Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli aliposisitizia Tanzania kuwa ya viwanda, ndipo mfuko wa hifadhi ya jamii wakati ule PPF pamoja na Jeshi la Magereza wakaingia ubia. Kwa hiyo kutoka pale kiwanda kikajulikana kwa jina la Karanga Leather Industries Company Limited. Lakini sisi kwa sababu za kibiashara na kujitangaza zaidi tukaondokana na ile jina la Karanga kwa sababu Karanga ni eneo dogo. Hapa tulipo ni eneo la Karanga, kata ya Karanga, na pia kulikuwa na mchanganyiko zaidi kibiashara kwamba watu wakawa wanafikiri sisi tunatengeneza tunauza karanga. Lakini kwa sababu Kilimanjaro hapo nyuma ukiona kuna mlima wa Kilimanjaro na ile eneo la Kilimanjaro, na Kilimanjaro ni brand kubwa na pia ni kampuni ambayo tunakwenda kimataifa, ndio tukabadilisha jina kwenda Kilimanjaro International Leather Industries Company Limited. Hapa tuna viwanda vya bidhaa za ngozi. Kuna kiwanda cha kuchakata ngozi, Kuna kiwanda cha kuzalisha viatu, kuna kiwanda cha kuzalisha bidhaa za ngozi ikiwa na maana mikanda, mabegi na nyinginezo. Pia kuna kiwanda cha soli pamoja na kiwanda kile cha mwanzoni cha viatu vya kijeshi.
Mhandisi Omari, tunavyozungumza uwekezaji wenye thamani ya bilioni 136 ni mkubwa sana kwa maana ya fedha iliyowekwa hapa. Ukubwa huo ni kwa kiasi gani ili mtazamaji wa WekezaTanzania aliyoko pale nyumbani aweze kuelewa vizuri?
Kwanza kiwanda hichi ni cha aina yake kwa ukanda huu wa East Central Southern Africa, ni kiwanda kikubwa. Ukitoka hapa kwa ukanda huu, kiwanda cha aina hii unaweza kukuta kiko Ethiopia, ukienda mbele zaidi unakuta kiko Misri au Morocco. Kwa hiyo kwa ukanda huu ni kiwanda kikubwa, kwa ndio maana uwekezaji wake ni mkubwa kwa kiasi hicho cha fedha. Kwa hiyo hii thamani yote ya fedha iko kwenye ujenzi na kwenye mashine ambazo zimenunuliwa, kwa hiyo imewekeza zaidi kwenye technology.
Tuje kwenye ukubwa wa eneo lako.
Ukubwa ni ekari 25, ambapo katika hii ekari 25 ndiyo mchango wa Jeshi la Magereza, lakini sasa hivi kiwanja kiko katika hati ya kampuni na ndio kinachangia kwa sababu thamani ya eneo peke yake ni bilioni sio chini ya bilioni 10, na ukichanganya na mashine na gharama za ujenzi ndio inafika kwenye gharama ya milioni 136, pamoja na ile gharama ya mtaji wa kuanzia, unasema working capital ya kuanzia kununua baadhi ya raw material, chemical na nyinginezo, ndio imefika kiasi hicho.
Kwa sasa hivi mmefika asilimia ngapi?
Sasa hivi kwenye uzalishaji tuko kwenye asilimia 30, na asilimia 30 kwa sababu mashine zote zimeshafungwa, lakini tunaendelea na mafunzo ya watendaji. Ikumbuke tu kwamba kwa kipindi kirefu huko nyuma Tanzania ilikuwa haina wataalamu wa ngozi ambao wengi walikuwepo, wengi walishastaafu au walishatangulia mbele ya haki. Kwa hiyo sisi sasa tukainvest zaidi kwenye kuwafundisha vijana wapya ambao watakuwa na kiwanda. Kwa hiyo kiwanda wengi ni ajira yao ya kwanza.
Tukianza na hapa tulivyosimama ni wapi?
Hili ni jengo ambalo linahusisha na utengenezaji wa viatu, lakini hapa ni kwenye katika ile process ya kutengeneza ngozi ya kiatu kuna sehemu ya ukataji, jengo lile la kule kuna ushonaji. Hapa tunakaribia kwenye finishing.
Kwa kabla ya finishing sisi tuanze kule mwanzoni kabisa.
Kwenye cutting kule na kuna ushonaji.
Sawa. Asante sana. Na mtazamaji wa TBC1 karibu, tunaendelea, tupo katika kiwanda cha bidhaa za ngozi cha Kilimanjaro. Upate eneo moja baada ya lingine, na hii yote tunapewa nguvu na tunajidai kabisa na Azania Bank ambao nao wamekuwa wadau wakubwa sana katika kuwezesha wawekezaji hapa nchini, wawe wa kati, wawe wa juu, wawe wa chini. Azania wamekuwa wakiwapa nguvu kama wanavyotupa nguvu sisi WekezaTanzania. Kwa katika eneo hili la kwanza ni vitu gani hasa ambavyo vinahusika?
Kwanza lazima uwe na design. Ukishakuwa na design unatengeneza kitu kinaitwa pattern. Ukishatengeneza pattern unakwenda sehemu ambayo sasa unakata ile pattern. Sasa ile pattern ikishakatwa, baadaye unakuja kukata ngozi kulingana na ile pattern. Sasa ile eneo ni sehemu ambayo tunakata ngozi, vipande vya ngozi ambavyo vinakuja kutengeneza sehemu ya juu ya kiatu. Baada ya kukata vile vipande vya kiatu, kuna ushonaji unaendelea. Kwa hiyo kule ushonaji ni kushikiza vile vipande vya juu vya sehemu ya ngozi. Hapa kwenye jengo hili inatoka kitu inaitwa upper, ni sehemu ya juu ya kiatu. Kiatu kina sehemu kuu mbili, upper na soli. Kwa hiyo hapa kote jengo hili lote unaliona ni kwa ajili ya hizo mchakato wa hatua zote hizo za ukataji na ushonaji ili upate ile sehemu ya juu ya upper.
Na kuna hawa wafanyakazi ambao tunawaona hawa ni wapo kwenye mafunzo au ndio wale ambao uwezo wao wa kuzalisha umeshaanza kabisa?
Hawa kuna mchanganyiko, kuna wafanyakazi ambao wako kwenye mafunzo na kuna wafanyakazi ambao wameshaajiriwa. Tunawachukua wafanyakazi wengi kutoka vyuoni, hasa chuo cha VETA Dakawa na DIT Mwanza, ambao kwa kiasi kikubwa ndio wanahusika zaidi na taaluma ya ngozi. Tunakaa nao hapa ndani ya miezi 3 mpaka 6. Tunawapa mafunzo zaidi ili wazoee hizi mashine, kwa sababu wengi ni mashine wanakutana nazo mara ya kwanza, hawajawahi kukutana nazo chuoni. Pamoja na kwamba wanaweza kuwa wameshafanya field, lakini hawajawahi kukutana na mashine za aina hii. Kwa hiyo ule muda ambao wanakuwa internship ndio muda sasa ambao sisi pia tunatumia muda huo kuwachunguza ile tabia yao kwamba wanaweza kuajirika baadaye, kwa sababu wengi wanakuwa wametoka shuleni straight. Kwa hiyo kuna behavioral skills pia zinapishana.
Na hii ndio miongoni mwa ajira. Lakini mpaka kiwanda kikamilike mnatarajia kutoa ajira kiasi gani za moja kwa moja?
Tuna ajira za moja kwa moja tunatarajia kwa ajili ya wafanyakazi 3,000 na za nyinginezo indirect 4,000.
4,000.
4,000.
Hizo indirect ni pamoja na zile za wafugaji kuwaletea ngozi.
Mnyororo mzima wa thamani kuanzia kwenye ufugaji mpaka kwenye mauzo.
Sawa sawa. Na naona kuna dada hapa, tuambie wewe unaitwa nani mami?
Kwa majina naitwa Adventina Gabriel, nipo hapa sewing, hii ni section ya sewing. Nimejifunza kushona kiatu, yani ni hatua kwa hatua.
Kuanzia hatua ya kwanza hadi ya mwisho.
Na mafunzo haya mmepata wapi?
Tumepata Mwanza DIT, Chuo Kikuu DIT Mwanza Campus.
Na ilichukua muda gani kupata mafunzo mpaka umeweza sasa hivi unaweza kutengeneza?
Mafunzo hayo nilichukua miezi miwili.
Mkurugenzi, mpaka yule awe ameiva kabisa na nini na nini, ambao mnawapa mafunzo gani?
Hapa tunawapa baada wakitoka chuoni miezi miwili, tunakaa nao hapo miezi 6 tena. Baada ya miezi 6 wanakuwa wameshaiva, kwa sababu wanafuata mafunzo ya uzalishaji kila siku, na pia kuna wataalamu wetu hapa kutoka Italy ambao sasa wanafundisha modeling ya kiatu tofauti, kwa sababu wao inawezekana wamejifunza aina moja ya kiatu. Kwa hiyo akija hapa anakuta anapata model aina tofauti za kiatu. Kwa hiyo anakuwa na uzoefu zaidi kutoka, anaongezea ujuzi wake ambao amepata chuoni.
Na kama unavyoona vijana wanaendelea kufanya kazi, na nyie mmeamua kuchagua vijana peke yake.
Kwa sababu kwanza ni kwa ajili ya teknolojia, kwa sababu vijana ni rahisi kufundishika, lakini pia kwa sababu ni kiwanda kipya, kwa tulionelea pia kupata watu ambao watakuwa na kiwanda au watazeeka nacho, ili baadaye iwe rahisi kuwafundisha watu wengine, kwa sababu ukichukua watu ambao wamesogea umri alafu unampa teknolojia mpya, pia anashinda, anakuta hawezi kuitumia ile teknolojia kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo hawa wanaweza kukua na kiwanda hata mpaka muda anakuja kustaafu zaidi ya miaka 20. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni endelevu, sema sustainable kwa ufupi.
Na eneo hili?
Ile eneo ndo sasa mafunzo yanaendelea. Utaona hapa kuna mtaalamu wa Kitaliano huyu mama, na pia kuna wasimamizi wa kiwanda waliovaa na watu wa quality. Kwa hiyo hapo wanajifunza sasa zaidi. Kwa hiyo ni sehemu ambayo pia wanaangalia ubora na pia kuendelea na kuangalia kutoa mafunzo zaidi.
Na mtazamaji, hebu tupate uzoefu kidogo mafunzo haya ambayo watu wanapewa hapa kutoka kwa wataalamu hao ambao wamefunga kiwanda.
Tumefanya mafunzo haya kwa sehemu kubwa mbili. Awamu ya kwanza ya mafunzo ilikuwa ni mwezi wa 6 mwaka huu, lakini hii ni awamu ya pili ambayo tumeanza mwezi wa 11, itaisha tarehe 20 mwezi wa 12. Mafunzo haya kwa sasa hivi yamekuwa ni mafunzo kwa ajili ya utengenezaji wa viatu, tuna mafunzo kwa ajili ya utengenezaji wa soli na tuna mafunzo pia kwa ajili ya utengenezaji wa leather articles. Kwa sasa hivi tuna wakufunzi watatu kwa ajili ya mafunzo ya viatu,
Na wote hawa ni kutoka kwenye hawa wakandarasi wa Italiano.
wote ni kutoka wakandarasi wa Italia.
Sasa lugha inakuweje? Kwa sababu naona wao wanaongea Kiitaliano, Kiingereza nayo naona ni tabu.
Tuna wakalimani wawili ambao wanasaidia kufanya translation. Kwa hiyo kwa upande huo hatuna tatizo lolote, lakini baadhi yao pia kuna ambao wanaweza kuongea Kiingereza ambao pia tunaweza kuelewana moja kwa moja.
Naona na kaka hapa yupo anakata. Hebu tuambie wewe unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Omari Jabiri Hassan. Hapa nipo kwa ajili ya kuoperate mashine ya kukatia ngozi.
Na mashine hii kuoperate imechukua muda gani wewe kufahamu?
Kama wiki 2 tu za training. Yeah, kwa sababu wengine tumeenda kusoma, kwa tumekuja kwa ajili ya kufanya kazi. Ndio.
Na mafunzo umeyapata wapi kwa vijana wengine ambao fursa za ajira zimeshapatikana kama hivyo ili waweze kwenda kuchagua fani hizo?
Chuo cha DIT Mwanza. Ndio, tunapatikana mafunzo hayo.
Mtazamaji, bado tunaendelea kukuonesha hali halisi katika kiwanda hiki ili uweze kuelewa mashine hizi na uwekezaji huu na thamani ya fedha ambayo imewekwa katika kiwanda hiki cha bidhaa za ngozi. Hatua moja baada ya nyingine, na ndio maana halisi ya WekezaTanzania tukiwa na Azania Bank. Baada ya kutoka kule kwenye cutting, sasa tunapoelekea
Kwa hiyo kiatu kikishatoka kule, ile sehemu ya juu ambayo tunaita hapa inakuja huku sasa kwa ajili ya kuunganisha na soli. Kwa hiyo huku utakuta tukishaunganisha na soli, lakini pia tunasema tunafanya finishing ya kiatu.
Kwa ajili ya kupaka rangi, kwa ajili ya kutoa makunyanzi, kwa ajili ya kufuta gundi, ambapo sasa kiatu kikitoka humu ndani kinakuwa kiatu cha kisasa kabisa cha ubora wa kimataifa. Yeah.
Na kiatu cha ngozi made in Tanzania.
Made in Tanzania, product zote zinatengenezwa, kila kitu kinatoka hapa Tanzania. Kwa hiyo ni kiatu cha kisasa cha kimataifa chenye ubora wa hali ya juu na bei ambayo wanasema kwamba inavumilika na kila Mtanzania.
Inavumilika. Hilo nalo muhimu sana kwa sababu mnategemea zaidi soko la Tanzania kwa asilimia ngapi na la nje kwa asilimia ngapi?
Kwanza kwa Tanzania kwa mahitaji ya viatu bado ni makubwa sana, na sisi uzalishaji wetu hatuwezi hata kufikisha 2% ya mahitaji. Kwa hiyo tunaweza tukatosheleza soko la ndani, lakini pia kwa sababu ya kujitangaza na kwa sababu ya kibiashara na pia kuhakikisha serikali inapata fedha za kigeni, tunaangalia pia uwezekano wa kwenda kwenye soko la nje, kwenye majumuiya ya Afrika Mashariki, kwenye SADC, kwenye soko la AGOA sasa hivi, na pia kutumia forum ya COMESA. Kwa hiyo kote huko tunatumia. Hata wenzetu ambao wanatusaidia kufunga mashine wametafutia masoko Ulaya, kwa wamechukua baadhi ya viatu ambavyo vimetengenezwa hapa, wamekwenda Italy, wameonyesha, watu wameridhika. Mimi natumia viatu vya hapa, nikionyesha viatu wananiuliza vya wapi, nikiambia vya Tanzania wanakataa kabisa kwa sababu ya ule ubora. Sio kwamba najifagilia, lakini ndio ukweli. Mimi
Hebu engineer tuone ni pamoja na hiki ambacho wao umevaa.
hiki nilichokivaa ni cha kwetu, na kama unaweza kukiona hii logo ni ya kwetu. Kwa hiyo ni kiatu cha kwetu cha Kitanzania. Hii ni ngozi na soli, yote tumezalisha hapa kwetu. Kwa hiyo ni kiatu chenye ubora wa kisasa kabisa. Na kiko comfortable pia naweza kusema.
Sasa. Okay.
Yeah.
Mtazamaji wa TBC1, lengo lingine la WekezaTanzania ni pamoja na kukuonesha teknolojia ya mashine. Tunavyoambiwa kwamba ni kiwanda cha kimataifa cha kisasa na teknolojia ya mashine ni ya hali ya juu. Lengo letu ni kukuonesha kuwa ukiwa hapo nyumbani kwako uone huo uwekezaji wa mashine ni ya teknolojia ya juu kwa kiasi gani. Kwa hiyo hapa ndio ambapo,
Hapa sasa tutapita laini ile kule kwa sababu mafunzo yanaendelea upande kule na uzalishaji. Kwa hiyo hapa kinachoendelea tunasema tunafanya sole attachment, tunaunganisha soli na pia kufanya finishing ya kiatu. Hatua ya mwisho ya utengenezaji wa kiatu ni kwenye line ile kule.
kwa hiyo hapa tunaona ndio vimeshapangwa.
Ile sehemu ya juu ambayo imetoka kule ndio sema ni hapa, ndio hii hapa ni ya ngozi. Kwa hiyo humu ndani inakuja haya ni magongo. Haya magongo ndio kwa ajili ya kutengeneza shape ya kiatu. Humu kwa hiyo tunaita lasting. Lasting and finishing. Kwa hiyo jengo ni kwa ajili ya lasting, kwa ajili ya kuweka magongo na finishing, ambayo baadaye baada ya kutengeneza hii shape wanapaka gundi, wanakuja kufanya roughing finishing, baadaye ndio wanakuja ku attach sole. Kwa hiyo process inaendelea hapa sasa hivi, zinazunguka hizi kwa ajili ya uzalishaji kwa ajili hiyo.
Kizito kwa sababu ya hii.
Kizito kwa sababu ya ile gongo. Haya magongo mengi ni plastiki. Sasa inachukua muda mrefu kwa ajili ya kutengeneza shape ya kiatu.
Kwa bei ya Kitanzania inaweza ikawa shilingi ngapi?
Hichi kiatu kikamilika kinafika kati ya 80,000 mpaka 100,000. Inategemea na aina ya soli. Soli ya plastiki 80,000, soli ya ngozi inafika 100,000 na mpaka 150,000. Na wengi wananunua vya mtumba lakini sio ngozi halisi.
Hivi unaposema sio ngozi halisi unamaanisha kwamba tunapigwa, mkurugenzi?
Sasa hivi kuna kitu kinaitwa synthetic leather, leather ambayo inatengenezwa haiwi kwenye 100% quality ya ngozi. Wanachanganya na material nyingine kama PVC ambayo sasa baadaye ndio inakuja kuonekana kama ni ngozi. Kiatu ambacho unavaa baada ya muda unakuta kina aidha kinakatika au kinatengeneza makunyanzi. Lakini ngozi, mvua, jua, kiatu kinadumu kwa muda wote na wala huwezi kupata nacho tabu.
Sawa sawa, naona kuna vijana hapa nao wapo wanaendelea na shughuli hapa. Hebu tuambie wewe unaitwa nani?
Naitwa Joseph Charles Rukuba. Ya hapa kitengo hichi ni kitengo cha kuweka soli ambazo tayari viatu vimeshapita kwenye process zote.
Mafunzo haya wewe umeyapata kwa muda gani mpaka ukaweza kuoperate mashine kama hii?
Kuna matrainer wamekuja kutoka Italy, wanatusaidia, wanatufundisha, wanatuonyesha namna ya kufanya kazi kwa ufasaha. Lakini kabla ya hapo tunajifunza chuoni. Tukija hapa pia tunafanya kazi na kaa sawa kabisa.
Sawa sawa. Mkurugenzi, ina maana sasa hivi kwamba malighafi ya ngozi za wafugaji wetu itawatosheleza?
Kwa Tanzania tuna ngozi nyingi. Tatizo kubwa ambalo lilikuwa linasumbua ni kwenye ubora. Kwa hiyo tuna imani kabisa kama tutaendelea kutumia mbinu tofauti za ufugaji za kisasa na malisho na machinjio, ubora ukiongezeka, ngozi ipo ya kutosha Tanzania kwa sisi kuweza kuzalisha na watu wengine pia kutumia.
Lakini kuna uwekezaji wa kiwanda kama kile cha Nguru Hills Ranch Limited ambao sasa nao machinjio yao ni ya kisasa, ina maana hata ngozi inavyotoka ni ya kisasa. Vipi, mmeshaanza partnership yoyote?
Tumeshaanza mazungumzo zaidi ya Nguru, pia tumeongea na watu wa Tanchoice, tunataka kuzungumza nao, watu wa kiwanda cha Longido ambao wanazalisha nyama na kiwanda pia na watu wa machinjio ya Vingunguti, machinjio ya kisasa. Kwa hiyo tumeshaongea na manispaa pale Ilala, Na sasa hivi tunatarajia kwamba ndani ya mwezi huu tutakutana na wale wakusanyaji wa ngozi wote ili tuwaeleze soko lililopo na pia aina ya ngozi ambayo tunaitaka ili tupate grade ya juu zaidi ya ngozi kwa ajili ya uzalishaji. Itakuwa changamoto itakuwa kwenye bei, lakini na imani kabisa wakishajua kwamba kuna soko kubwa, kwa sababu kinachowasumbua wao ni soko, ndio maana ngozi hawaijali, kwamba wanapochinja wanapochuna ni yeye hawaiangalie. Kwa hiyo mtu anapokuwa anachinja atakuwa anajua kabisa ngozi ana jinsi ya kuchinja, na hata anapochuna atatumia teknolojia ya kisasa.
Na mtazamaji wa TBC1, kama ilivyo lengo la WekezaTanzania ni pamoja na wewe kuona mazingira ya uwekezaji mbalimbali ambao unafanyika hapa nchini. Hivi katika maeneo yako ya nje haya, logistics zake ikoje?
Hii ni barabara kwa ajili ya matumizi ya kiwandani, kwa ajili ya service. Huku sana atakuwa anapita magari ambayo yanakuwa yanahudumia kiwandani kwa ajili ya kushusha raw material, kwa ajili ya kupakia mizigo, viatu. Lakini humu pembeni ya karibu na majengo tunatarajia kupanda majani na miti. Nia yetu hapa katika utunzaji wa mazingira tuoteshe msitu humu ndani. Kwa hiyo kiwanda kitakuwa ndani ya msitu.
Tunakuelekea huko.
Hichi hapa ni kiwanda cha kwa ajili ya utengenezaji wa soli. Nisema kwamba katika kiwanda kingine ambao kipo ni kiwanda cha soli. Kwa hiyo hapa kuna soli mbalimbali za viatu vya kike, vya kiume na vya watoto. Na pia tunazalisha slippers, ndala. Sasa hivi tumeweza kuzalisha ndala. Kwa hiyo
Ndala hizi za kawaida za bafuni au zile za ambao ni fashion?
ndala za kawaida nyeupe kabisa ambazo wengi pia wanazitumia kama fashion. Kwa hiyo zipo humu ndani. Kwa hiyo hapo utaona sehemu mbalimbali za uzalishaji. Hili ni eneo la kiwanda cha kuchakata ngozi, nasema tannery. Hapa tunachakata ngozi kutoka ngozi ghafi ya mbuzi, ya ng'ombe, ya kondoo kwenda kwenye ngozi ambayo imeshakamilika, finished leather. Uwezo wa kiwanda hiki ni kuzalisha, kuchakata square feet milioni 15 kwa mwaka, ambayo katika hiyo 60% yake tutatumia kwa ajili ya mahitaji yetu sisi ya kiwanda, 40% itakayobaki kwa ajili ya kuuza kwa soko la ndani, lakini pia kwa soko la nje.
Kwa kumalizia, unadhani nini ambacho Watanzania hawajajua kuhusu uwekezaji huu na thamani yake na huko mbele baada ya miaka 5, miaka 6 ijayo?
Biashara ni matangazo, hatujafikia kiasi hicho, kiwango kikubwa, lakini kwa sababu ya aina ya bidhaa tunazozalisha tunaingia sokoni kidogo kidogo. Tungekuwa tunajitangaza kwa kiasi kubwa wakati uzalishaji haujawa mkubwa, inaweza kutuletea shida baadaye, demand itakuwa kubwa kuliko uwezo wetu. Lakini jinsi tunavyokwenda na kupitia kipindi hiki, na imani sasa okay, baada ya muda kwamba mtu hata akija kukuta bidhaa zetu, kwa kuwa atajua hii ni bidhaa ya Kitanzania, kwa hiyo atakuwa mwisho wa siku fedha baada ya kwenda nje inabaki hapa hapa nchini. Na ahidi chini ya usimamizi wangu kiwanda kitafanya kazi kulingana na malengo na tutatekeleza yale yote ambayo imetuelekeza ili kufanikisha malengo ya uanzishaji wa kiwanda hiki na kiwanda kiweze kutoa ajira, kutoa mapato serikalini na pia kuendelea kufanya kazi kwa ufanisi.
Mtazamaji wa WekezaTanzania, kama ambavyo nilikuwa nimekujuza hapo awali, 86% ya uwekezaji huu ni mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma PSSSF. Hebu tumsikie mkurugenzi mkuu wa PSSSF CPA Hosea Kashimba atueleze kwa undani kwa nini mfuko huu uliamua kujikita kuwekeza katika kongani hii ya viwanda vya bidhaa za ngozi.
Tulipoangalia wakati ule mfuko uliokuwa ukiitwa PPF, ulienda kuangalia uwezekano wa kufufua kiwanda cha viatu kilichokuwepo pale Karanga, katika gereza la Karanga, kilichoanzishwa na Mwalimu Nyerere miaka ya 78, hasa wakati wa vita vya Idi Amin. Kiwanda kile kina historia, ndicho kilichokuwa kinatengeneza boots, viatu vya kijeshi kwa ajili ya vita, na kilikuwa kinazalisha jozi 150 tu kwa siku badala ya 400 zilizokuwepo mwanzo kilipokuwa kinaanza miaka ya 79. Kwa hiyo tuliweka nguvu ya kukifufua, kukirudisha kwenye hali yake ya awali, tukaweka mashine mpya kama uwekezaji wa kama bilioni 3 hivi. Kile kiwanda kikaanza kuzalisha jozi kati ya 400 mpaka 600 kwa siku. Kwa hiyo tuna kiwanda pale ambacho kinaweza kutoa buti za kisasa kwa ajili ya majeshi yetu na kampuni za ulinzi. Lakini haikutosha, ili mpango ule ukamilike, ikaonekana ni vyema sasa tuende kwenye mradi mzima, na feasibility study ilifanyika na ikaonyesha kwamba tukiwekeza pale kiasi kinachofikia bilioni 136 tutakuwa na kiwanda kikubwa kinachoweza kurudisha fedha ile ndani ya miaka 10. Kwa hiyo ni uwekezaji wenye tija unaolenga kurudisha fedha iliyowekezwa ndani ya miaka 10. Eneo la viwanda lina multiply effect, itasababisha ajira, Sababisha malighafi inayopatikana nchini itumike. Kwa hiyo wazalishaji watapata soko, lakini pia tutapata mahala ambapo watoto wa Tanzania watapata ajira, kodi ya nchi itapatikana, watalipa pay as you earn, lakini pia na kiwanda kitapata faida na kitalipa kodi. Haya yote ndio tuliyotizama. Kilichotusukuma kikubwa ni hicho. Kile kiwanda cha Kilimanjaro pale kina viwanda vingi ndani yake. Kuna kama viwanda 6 ndani yake. Kikubwa kilikuwa kile cha kuchakata ngozi. Ile tannery ni kubwa. Ina uwezo wa kuchakata cubic meters milioni 13. No, cubic feet milioni 13. Sio kiwanda kidogo. Na kama umefika pale umekiona kile kiwanda ni kikubwa. Tulidhani kwamba tuhakikishe kwanza kiwanda hiki kimekamilika kabla ya kuanzisha viwanda vipya. Na hii itatusaidia sana kupima tija ya uwekezaji huu na kuona namna ya kuwekeza vizuri zaidi pengine kwenye viwanda vingine vinavyofuata. Kuitikia wito wa Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan juu ya kuhakikisha nchi hii tunatumia fursa zilizoko kusababisha ajira kwa watu wetu ambao wanahitaji ajira za kutosha, lakini kufanya uwekezaji wenye tija utakaosababisha nchi kupiga hatua zaidi ya maendeleo.
Na mtazamaji wa TBC1, ni matumaini yangu kwamba umeshiba vema kwa kuelewa vema uwekezaji huu wa kongani ya viwanda vya bidhaa za ngozi za kiwanda cha Kilimanjaro International Leather Industries. Na ni matumaini yangu mtazamaji wa TBC1, tafsiri ya bilioni 136 umeipata kwa uzuri kabisa, ikiwa ndio lengo la WekezaTanzania kukufikia sebuleni kwako uweze kuelewa miradi mbalimbali ambayo inawekezwa hapa nchini kwa upande wa serikali pamoja na sekta binafsi, lakini kukupa fursa wewe. Na ni matumaini yangu wafugaji pamoja na wazalishaji wa bidhaa nyingine ambazo zinaweza zikahitajika katika viwanda hivi wameelewa fursa iliyopo katika uwekezaji huu. Mtazamaji wa TBC1, mwisho wa Wekeza moja ndio mwanzo wa Wekeza nyingine, na lengo kubwa ni sisi kukutana site uweze kuelewa kwa undani hatua moja baada ya nyingine juu ya miradi mbalimbali ya uwekezaji inayofanywa hapa nchini, kama huu mradi ambao uwekezaji wake ni ubia kati ya mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma PSSSF pamoja na jeshi la magereza hapa nchini. Mimi ni Vumilia Mwasha kutoka Kilimanjaro, kuliko mlima mrefu zaidi barani Afrika, na mpaka wakati mwingine tukutane site. Hii ni WekezaTanzania tukiwa tunapewa jeuri na Azania Bank.
WekezaTanzania imeletwa kwako na Azania Bank.